Pamoja hapa. Wao neno la Mungu rafiki yangu ni lugha ya kigeni. Ni wale wanaitwa big talk, eh? Big bite, big bark, no bite, eh? Yule mbwa anayebweka lakini hawezi akauma. Wewe unamfunga nabii wakati umezungukwa. Badala ya kumsikiza nabii mwambie tuombe. Ilikuwa kazi nyepesi tu, jisalimishe kwa Wakaldayo basi, hamna kitu kingine. Ama unamwita nabii unamwambia tuombe msamaha, Mungu afanye kazi. Kosa kubwa utakalolifanya kuliko lolote, na mimi nimeona kwenye maisha yangu, kosa kubwa ambalo mimi naweza nikalifanya ni kukataa neno kutoka kwa Bwana. Nikuhakikishie rafiki yangu, kula neno utapona, sikiliza neno utapona, amini neno utapona, tembea na neno la Mungu utaimarishwa siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye neno sisi ni proactive, sio reactive. Yeah? Ni watu ambao tunatangulia kufanya neno lilosema. Sisubiri tu mpaka mtu mwingine amefanya ndo nakuja nafanya. Natoa mchango, natoa sadaka, nafunga, naomba. No. Neno linachoniambia ninatakiwa nifanye mimi wa kwanza. Mara nyingine unashtuka tu kwa sababu watu fulani wamefanya hivi na mimi ndo nashtukia huko. Na ngoja nikwambie, saa nyingine kuna kuchukiana, kuna kugombana, kuna kuonea donge, kuna mipasho, kuna vitu kibao ambavyo sivyo. Lakini mtu ukiwa umekaa na neno la Mungu, uko busy na neno la Mungu saa zote, unataka neno la Mungu, unawaza neno la Mungu, unapanga neno la Mungu, hauna time ya vitu vingine. Mimi sikusoma shule ya Kishua. Shule niliyosoma shule ya msingi iko Mwenge hapa. Wakati nasoma Mwenge, lami mnaiona inaenda mpaka Bagamoyo ilikuwa inaishia Mwenge. Yaani ile kona ya kwenda Ubungo ndio ilikuwa mwisho wa lami pale. Lugalo ilikuwepo. Tankibovu ilikuwepo. Interchico ilikuwepo. Hivi vitu vingine ninavyosikia mimi nimevikuta siku hizi. Mbuyuni hata sikujua inatokea wapi. Zamani zile hata Tegeta haikuwepo. Wenyewe walikuwa wanajua Tegeta walikuwa pale Tegeta. Huku mjini tulikuwa hatujui Tegeta ni kitu gani. Tunajua Kunduchi na Wazo hiyo. Lakini wenzangu walisoma shule za Kishua. Ndugu wangu mmoja alisoma na mtoto wa mkuu wa kikosi cha kuzuia madawa ya kulevya. Yule baba wakati huo serikali ya awamu ya pili, Rais Mwinyi ameruhusu Tanzania kufanya biashara, vitu vinatoka nje na nini, wakati wa kule nyuma kulikuwa hamna kitu. Watu wabaya wakaanza kuingiza madawa ya kulevya. Kwa hiyo nchi ikaanza kupambana na watu wabaya wanaingiza vitu vibaya humu ndani. Wale askari wanapewa matraining, wanapewa, kuna warsha zinakuja, wanapewa vifaa, kuna mbwa maalum, kuna vitu kama hivyo. Hii story nakuletea kwa sababu ndani ya nyumba ya mkuu wa kikosi cha kuzuia madawa ya kulevya kulikuwa kuna mtumiaji wa madawa ya kulevya. Yaani baba anahangaika kule nje, anatokea kama leo tutasema mitandao, anatoa warsha, sijui msifanye hivi. Ndani kuna mtoto anapiga madawa. Ngoja nikwambie rafiki yangu, amua kwenye maisha yako, usiwe mpiga domo huko nje, alafu ndani watu wanapiga bangi, ndani watu wanakula mirungi, ndani shetani anapiga mpaka Baghdad, abakizi. Kataa katika jina la Yesu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Sema neno litaishi ndani ya nyumba yangu, neno litatembea ndani ya nyumba yangu. Ninaanza humu ndani. Mimi sio mpiga mdomo huko nje, alafu huku ndani shetani amechukua kombe lote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sedekia aliishi maisha namna hiyo. Funga. Umwamba ni kufunga msemaji wa Mungu wakati mwenyewe ufanyi vitu vya kimungu. Lakini miaka 100 nyuma, miaka 100 nyuma kuna mfalme anaitwa Hezekia. Ukisoma Wafalme wa Pili mlango wa 16, sorry, 18 na 19, na Isaya yenyewe 37 mstari wa 36 na 37, na Kumbukumbu, no, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 32. Hezekia alitembelewa na watu kama hao. Alikataa kutoa tozo kwa wafalme wa Ashuru. Na ngoja nikwambie, Ibilisi anapita kila mahali, anatembea kila mahali, anagonga hodi kila mahali. Kile kichwa cha juzi kimerudi. Yule bosi wa juzi amerudi. Zile hila za mwaka jana zimerudi. Ule kukosa hela na kushambuliwa. Ngoja nikwambie, Hezekia akasema mwisho hakuna, Akachukua zile barua kwa sababu jamaa walimtukana, akamwambia wewe unajitia mtoto wa Mungu, huyo Mungu wako mwenyewe umechukua vifaa vya kutoka kwenye hekalu lake ukatupa, huyo Mungu atakuokoa nani? Kwanza mke wako na wake zako ni mali yetu. Hezekia akasema imna, hatutukanani hivi. Wanaombea ni mwanamume huko ndani, kutoka huko nje sisi hatukujui. Akapeleka zile nyaraka hekaluni, akazilaza, akaomba, akaomba. Kulikuwa kuna nabii Isaya mwana wa Amozi, akampelekea ujumbe, lakini maandiko yanasema Hezekia mfalme alienda, nimecount alienda mara mbili kuomba, na inawezekana ikawa zaidi. Hakuwa anategemea nabii, alienda kuomba, akaongea na Mungu yeye mwenyewe. Nini kilitokea? Malaika alipita, Waisraeli hawakupigana, Waisraeli hawakuongea. Ilikuwa kama zile staili za Musa wakati anavuka bahari ya Shamu, simama utauona mkono wa Bwana. Malaika alilamba Waashuru 185,000, laki na 85, wote waliliwa na mtu aliyeomba. Ngoja nikwambie rafiki yangu, jambo la pili la kujifunza. Neno linapokuja, neno la Mungu linapokuja kama hili ama unalisoma, amua kulitii kwa imani. Kuna neno la Kiingereza linaloitwa obedient faith conquer difficult times. Yaani imani inayotii huwaga inashinda nyakati ngumu. Imani inayotii inashinda nyakati ngumu, mtoto wa Mungu. Hezekia ameambiwa, Yeremia ameambiwa na Mungu mstari wa 6 kuendelea, nenda kanunue kiwanja. Huyu Yeremia anatokea Anatoli. Anatoli alikimbia kwao kwa sababu alikuwa na bashiri, anasema neno la Mungu, ananyosha wakati wote, wakataka kumua. Mungu akamwonya akakimbilia Yerusalemu. Yerusalemu unajua yuko wapi? Yuko kwenye ile kona, ile chemba ambayo maji yakifurika mjini yanabidi yazubuliwe, wafungwa wanazibua mle. Yeye Yeremia yumo ndani ya wale wafungwa, among, yani mmoja wapo wafungwa wanaozibua mavi, wanaozibua mvua, wanaozibua mitaro. Kule ndani rafiki yangu unashika mkate wako unaopewa hivi, hauwezi kuweka hata chini. Huyu jamaa, hakuna nabii wa Agano la Kale amepitia shida kama huyu jamaa. Hakuna. Mungu anamwambia kutokea kwenye shimo la uchafu, nunua kiwanja kule kwenu, kama mimi Moshi kwetu ninunue kiwanja. Alafu wakati huo kule kwao kumeshashikwa na maadui, kumeshachukuliwa na maadui, Wakaldayo wamechukua. Lakini huyu nabii akatii neno la Mungu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, hatujui mwaka 25 utakuwaje, hatujui 26 itakuwaje, lakini nikwambie, amini neno la Mungu. Bora uamini neno la Mungu kuliko ubashiri wa mwanadamu. Bora utembee na neno la Mungu leo, ukiangalia 26, 25 kwenye neno la Mungu, ukisema Mungu ninatembea na wewe, sijui itakuwaje mwakani, sijui nitapata wapi kazi, sijui nitatoa wapi hela za kodi, sijui, lakini sitakuacha, niko na wewe. Ninakwambia mwaka unaofuata utakuwa na ushindi kuliko ukitembea na ahadi za bosi wako, kuliko ukitembea na ahadi za biashara yako, kuliko ukitembea na ahadi ya mmeo ama mkeo. Tembea na ahadi ya Mungu, amini ahadi ya Mungu. Obedient faith overcome difficult times. Utii kwenye imani waga unashinda nyakati ngumu. Unafikiri unaweza ukafunga neno la Mungu? Hauwezi ukalifungia neno la Mungu. Hiyo elewa. Jamaa amefungwa, lakini neno la Mungu haliwezekanagi kufungiwa. Anayefunga neno la Mungu ndio anakuwa mpumbavu. Neno la Mungu always litatoka tu. Always. Always neno litatoka. Yeremia mstari wa 17 anaanza kuomba, anasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi. Sasa ngoja nikwambie kidogo. Mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anamwambia Yeremia usioe. Nafaa kumtumia Mungu mchezo. Jamaa aliambiwa usioe, usizae watoto wa kike wala wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa kuna kifo, hakuna mtu ataweza kumzika mwingine. Wakati huu wameachwa utumwani hapa, wamepelekwa utumwani wa kina Danieli. Mfalme aliacha Israeli watu kama 10,000 na alipokuwa anarudi mara ya pili pengine walikuwa wanakaribia 20,000. Lakini watu walioachwa walikuwa maskini maskini, wazee wadhoofu, watu ambao hawawezi kumsaidia mfalme chochote. Jamaa akanunua kiwanja, alafu anaanza maombi, anamsifia Mungu. Amwambii Mungu Wewe uliniacha hapa bila mke wala watoto, nanua kiwanja cha kazi gani? Wakati sasa hivi hakuna wakurithi, alafu tumetekwa, alafu tutaenda utumwani, napoteza hela, bora ningelipa walinzi wanipe chakula kizuri. Kufanya hayo maneno. Hakusema hivyo. Yeremia anaanza kumsifia Mungu, anamwambia wewe ni Mungu mzuri. Soma mwenyewe mstari wa 17 kuendelea. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu uliyetutoa Misri na mkono wenye nguvu. Yeye anamwambia Mungu maneno mazuri. Akamwambia Mungu mkono wako wa ajabu ulitutoa na miujiza. Anamsifia Mungu, anamwambia Mungu maneno matamu. Alafu akasema pale mwishoni, anamwambia ni sisi wenyewe tuliokukosa tunastahili hizi adhabu. Yaani Yeremia asemi wale jamaa amekukosa, mimi ni mwenye haki. Yaani amwambii Mungu kwamba kwa nini unanichanganya na hili kundi? Anajiweka na wale wakosefu, anasema tumekukosa, tunastahili hizi adhabu. Nisoma maombi nikasema kweli sijuagi kuomba, sijui kuomba kabisa. Yaani sijui kuomba kwa sababu mimi ni mnungunikaji wa kwanza, na nishasemaga hapa mara kibao, nishafundisha. Actually Zaburi inaongea kuhusu kupeleka shida na manunguniko yenu kwa Mungu, na ndio mimi kisingizo changu napitiaga huo mtaa. Peleka shida zako, mlalamikie Mungu. Yeremia kufanya hivyo, hakumwambia Mungu mimi sina mke, sina watoto, kwa nini ninunue kiwanja? Hakuna mtu atakayerithi. Hakufanya hivyo. Jamaa alimsifia Mungu kwa wema wake kwenye hali ngumu. Akamwambia Mungu wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu unatupenda. Linaomba ili jamaa, linaomba, aliombee shida zake, aliombee matatizo yake, linamtukuza Bwana. Liko jela, linasema Bwana uhimidiwe, Bwana ushangiliwe, Bwana uabudiwe, hakuna Mungu kama wewe. Mwanamume yuko jela, naomba hivyo. Anambia Mungu ubarikiwe. Nani kama wewe? Ngoja nikwambie rafiki yangu, maombi anachokifanya. Maombi yatafanya adui zako wapigane wenyewe. Maombi yatafanya watu waliokugeukia kinyume na wewe washindwe kuelewana. Maombi yataharibu mipango ya shetani. Maombi yatakunyanyua mtoto wa Mungu. Maombi ni vita. Maombi rafiki yangu ni njia kutokea. Maombi itanyanyuliwa cheo. Kama ni mwanamume kweli omba. Kama ni mwanamke kweli omba. Kama ni mtoto wa Mungu omba. Maombi ni silaha. Maombi ni mkuki. Maombi ibilisi ameshindwa guarantee. Nakwambia ukweli. Wewe omba tu. Usitafute chawa rafiki yangu. Usitafute shangazi, usitafute mjomba. Piga kona kwenye maombi, kaa kwenye maombi, mwambie Bwana ninakushangaa kwa wema wako, umeniacha hai mpaka sasa hivi, mimi nisiyestahili, ninasema asante, wewe ni Mungu mwema. Ninakuambia Mungu anakuinua. Mungu anatamani maombi kama hayo. Mungu anainua na maombi kama hayo. Alafu ngoja nikwambie, wakati unaomba sasa, wakati unaomba hivyo sasa, Mungu anakuboresha sasa ile potential ambayo iko ndani yako. Wewe unasuka. Wewe ni mpishi, wewe unafanya kazi za mahesabu, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mwanafunzi, unakuwa bora pale ulipo. Unakuwa bora pale ulipo. Ndio ubora wa Daniel ulitokea hapo. Ubora wa Daniel ulikuwa kwenye maombi rafiki yangu. Jamaa linaomba tu, linaomba, watu wanapigana kule wanamsema, lakini wanazidi kushindwa. Watu wamejipanga tu wanapiga mdomo, wanazidi kushindwa. Mtoto wa Mungu ananyanyuka. Ngoja nikwambie, ni bora unyanyuliwe na mafuta rafiki yangu kuliko unyanyuliwe na vyeti. Ni bora unyanyuliwe na mafuta kuliko unyanyuliwe na pesa. Nyanyuka kwenye mafuta mtoto wa Mungu. Nyanyuka ukiongea na Mungu, nyanyuka ukijuana na Mungu, nyanyuka ukifahamiana na Mungu, sogea karibu na Mungu. Mungu akikunyanyua hakuna anaweza kukushusha chini. Sema amina. Sema amina. Jamaa linaomba tu. Wengine wanapiga mwayo, wanafanya nini? Piga. Lenyewe linaomba. Wengine wanakula chapati wanafanya hivi, kula. Lenyewe linaomba. Wengine wanamuita amefilisika, lenyewe linaomba. Alikuwa anaombaje? Alikuwa anapita kwenye reference. Unajua kupita kwenye reference? Ukianza kuomba leo, mkumbushe Mungu mema aliyoyafanya kwako. Yapo mengi. Mwambie Bwana asante, umenipa uzima, umenipa uhai. Ninasema asante. Ninatembea kwa mikono yangu, miguu yangu mwenyewe. Ninafanya kazi kwa mikono yangu mwenyewe. Ninasema asante. Nina imani kesho nitanyanyuka asubuhi mzima wa afya. Ninasema asante. Mwambie Mungu asante. Pita kule ambako Mungu amefanya mambo makubwa ya ajabu. Picha ya mwisho nimepiga na Chris nikienda Marekani pale kwenye mkungu. Ana miaka 5 yule dogo. Miaka 5 nimekishika hapa. Kitoto kidogo. Nimerudi hapa jamaa mrefu kama mti. Kala degree 2 kwa mpigo mmoja. Hapo utasema Mungu yuko katikati hapo. Unafikiri uchawi utaununua wapi? Hauwezi ukanunua popote.
Mungu anafanya kazi na watoto wake mahali ambapo na kwa namna ambayo haielewekagi. Yaani haieleweki. Hili jamaa limeomba, Mungu akajibu. Unafikiri Mungu ajibu? Hata ukiwa kwenye shimo la mavi, Mungu anajibu rafiki yangu. Hata ukiwa kwenye kona ya daladala kule mwisho hauwezi kutoa nauli, Mungu anajibu. Yaani hata ukiwa choka mbaya umekwisha kabisa, Mungu anajibu. Mungu anajibu kwenye maombi yako. Mungu analojibu kwenye maombi yako rafiki yangu. Mungu ana namna, anajua kesho kabla jana haijatokea. Yaani Mungu alijua leo ikoje. Mungu anajua mwakani ukoje. Wewe sogea karibu naye, Mungu ana njia ya kukutoa. Jamaa limeomba bwana. Na maandiko tunayo hapa, tunasemaga hivi. Mstari wa 27 unasema hivi: tazama, afu ni neno limemjia Yeremia mwenyewe. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisilowezekana? Kwa sababu tunasomaga tu hapo tunakimbia na neno. Hujui mtu alikotokea. Jamaa alikuwa kwenye shimo la maji machafu. Mungu anawaambia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna neno gani lisilowezekana? Gani lisilowezekana? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu huwaga anafanya kazi kwa awamu, kwa phases. Kama tunavyojenga hapa. Na kila awamu ina mpango maalum. Kila awamu ina ajenda yake. Kila awamu ina thawabu yake. Lakini kila awamu ina hukumu zake vile vile. Na hii awamu ilikuwa na hukumu miaka 70 lazima waende, ilikuwa mna namna kurudi hapa. Lakini nenda kusoma mlango wa 30 mstari wa 16 na 30 hiyo mstari wa 20c. Mungu anawathibitishia Israeli kwamba atawarudisha. Mlango wa 30 wote, samahani. Lakini wa 16 anasema atakachowafanya wale ambao wamewachukua mateka. Unajua Mungu atamtumia jirani yako sawa, atamtumia baba mkwe ndio, lakini atakiona kwa sababu alikubali kutumiwa kumuumiza mtoto wa Mungu. Mungu anamwambia kuna neno lisilowezekana. Hakuna. Napenda Esther 6. Esther 6:13. Sisi wanaume tunapenda sifa kweli mno. Masifa ya wanaume ni ajabu. Kwa ukweli, tuseme tu ukweli. Kwani nani wanashindana kwenye siasa mtaani kila siku? Nani wanachezaga mpira kila siku? Nani wanapigana Ukraine, Gaza, wapi? Ni wanaume tu, yani fujo zote hizi ni za wanaume. Nimeona ngumi siku moja pale wanawake walikuwa wanapigana mara moja. Lakini mikiki mikiki ni wanaume. Jamaa anaitwa Amani anapambana na Mordekai kila siku. Akirudi nyumbani anamwambia kaeni hapa. Kimetokea hiki na hiki. Mstari wa 13 mke wake Zeresh anamwambia hivi: ikiwa Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza bali kuanguka utaanguka mbele yake. Wewe na mimi ni uzao wa Wayahudi rafiki yangu. Hakuna jambo ibilisi anaweza kalitupa kwako. Wewe mtoto wa Mungu ukakazana ukasimama na Mungu likakuangusha. Hakuna. Hakuna. Halikuwepo, halipo leo, halitakaa liwepo. La namna yoyote, domo lolote, tendo lolote, ishara yoyote, mchawi yoyote ule, hakuna. Hakuna. Mungu anamjibu, anamwambia hakuna neno gumu lolote nisiloliweza. Yaani hiyo biashara Mungu alishaifunga. Zoea neno la Mungu rafiki yangu. Zoea kusikia neno la Mungu. Zoea kuamini neno la Mungu. Zoea kutembea na neno la Mungu. Neno la Mungu ni uponyaji. Neno la Mungu ni nguvu. Neno la Mungu ni hai, tena ni kali kama upanga unaokata kuwili. Neno la Mungu ni mkate wa uzima. Neno la Mungu ndilo liloumba dunia. Zoea kusikia na kuamini neno la Mungu. Lakini nikwambie kitu kingine. Wakati unatembea na Mungu, usijifananishe na mtu mwingine. Achana mambo ya kujifananisha. Hata hapa kanisani hatufanani. Kila mtu na ushuhuda wake, na staili yake, na mwendo wake, na Mungu wake. Hatujuani huko nyumbani tunakotokea. Kila mtu na namna yake. Mwingine amesikia ushuhuda ama ameona tangazo la uchumba kwa mara 10,000, hata 10,000 sidhani, labda kwa mara ya 100.
Yeye bado yuko kwenye foleni. Wewe mshike Mungu wako, achana na Meshaki na Tracy, wao wana yao. Wewe una Mungu wako, ana kalenda yako, tembea na huyo Mungu. Acha kujilinganisha. Acha kujilinganisha rafiki yangu. Yaani acha. Wewe mkumbatie Mungu wako kivyako. Mimi nina maisha yangu na ninayafurahia, na sitaka nijilinganishe na kiumbe yoyote, na sijali mwingine na wengine wakoje. Mimi nina Mungu wangu, alikonitoa najua yeye, anakonipeleka najua yeye, kesho yangu iko mikononi mwake, leo yangu iko mikononi mwake, wengine wote sijui mtajipanga huko, lakini mimi ninaye Mungu wangu mwenyewe. Na siogopi yeyote yule, wala sijali, wala sifananishwi, kwa sababu mimi ni mwenyewe na Mungu wangu ameniita kivyangu, na nitatembea nawe Mungu mpaka mwisho, na yeye ndiye atakayethibitisha. Usikubali kujilinganisha. Usikubali. Kwa sababu ukianza kujilinganisha utayumba rafiki yangu. Ngoja nikwambie kitu kingine. Shida kujilinganisha, unaweza kuwa unajenga yale yanaitwa nini? Castles in the air, majumba yale ya ndoto za mchana. Na majumba ya ndoto za mchana mara nyingi yanakufanya una matamanio ambayo hauyafanyii kazi. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa na matamanio ambayo zinaitwa extremely extreme ambitions. Yaani kuwa na matamanio ni vizuri, lakini matamanio inabidi uyafanyie kazi yoyote yale. Matamanio ambayo hayafanyagi kazi ni ya mwizi. Mwizi anatamani iPhone ya mtu mwingine akaikwapue. Jambazi huwa anatamani nyumba ya mtu mwingine na hivi na hivi akavunje. Mchawi. Usiwe na matamanio na matarajio ambayo yafanyii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni pamoja na kuamini eti neno la Mungu linapitishwa kwa mtu anaendesha gari yenye matairi 20. Kwa sababu ndio wengine hapa utaenda kwa yule jamaa anajiita nabii kwa sababu anatokea kwenye TV 50 za kusini mwa Afrika. Huyu Yeremia hakuwa anatokea hata kwenye redio. Lakini ngoja nikwambie sasa, na ujue nabii na nabii. Yeremia ni kitabu kirefu kuliko chochote kwenye Biblia. Chochote kile. Kirefu kuliko Zaburi, Zaburi ni ya 3. Kirefu kuliko Mwanzo, Mwanzo ni ya 2. Yeremia yenyewe kina maneno mengi kuliko vitabu vyote 13 vya Paulo, vyote. Ujue mtu wa Mungu alivyo. Yaani kwenye shida alizokuwa nazo Mungu ndo alikuwa anaongea naye. Yeremia uko chooni, Mungu anataka kuongea. Yaani jamaa Mungu alikuwa anaongea naye saa zote. Yaani lile jamaa lilikuwa busy kwa kazi ya Mungu. Hali mbaya. Pengine hana ngozi nzuri, pengine meno yametoka, hana rafiki, anafungwa, anataka kupigwa kila mahali. Lakini Mungu ndo anapitia kwa Yeremia. Kitabu kirefu kuliko chote kwenye Biblia. Sio hivyo tu. Neno asema Bwana kwenye Biblia imetoka mara 549. Asema Bwana mara 549. Kwenye Yeremia mara 162. Asilimia 30. Ndio uingizwe chaka sasa na gorofa la nabii, alafu aliyekaa kwenye vumbi sio nabii. Hilo chaka umeingia. Mungu anaongea na mtu yuko kifungoni kuliko mtu aliyeko mjini, nakwambia. Mungu ni ajabu. Neno linasema neno la Bwana likanijia kusema, ama neno la Bwana likamjia kusema. Kwenye Biblia limetokea mara 132. Kwenye Yeremia mara 38. Asilimia nyingine 30. Mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja. Kuna neno linaloitwa declares the Lord. Declaration, yani tangazo la asili, la mwendo mpya. Kama Azimio la Arusha, Mwalimu Nyerere alivyosema tuna Azimio la Arusha, lazima utoe tangazo, lazima utoe declaration ama ya mkutano. Tumefanya mkutano hapa siku 10, siku 20, na hili ni tangazo sasa la mwelekeo mpya. Declares the Lord kwenye Biblia imetoka mara 549. 549. Ndani ya kitabu cha Yeremia mara 170, nusu. Yaani unabii ambaye amechoka ndio Mungu alikuwa anapitia huko. Yeremia Mungu alikuwa anaongea naye kila saa. Nakwambia usidanganyike, amini neno la Mungu. Mungu yuko na wewe. Mungu anatembea na wewe kwenye vumbi, kwenye jua Mungu atatembea na wewe, kwenye baridi Mungu atakuwa na wewe, hata ukiwa huna hela Mungu atakuwa na wewe, kwa sababu umekaa ndani ya hilo neno la Mungu. Sema amina. Sema amina. Unaangalia sura, endelea.
Kuna vitu mwalimu alisema Bible school, unatoka darasani unasema hivi mimi nitafanya nini? Hawa jamaa hawakuwa wanatumia neno Mungu, walikuwa wanatumia neno Bwana, Lord. Kwa sababu neno Mungu ni takatifu sana. Lord, neno Bwana kwenye Biblia limetoka mara 6,000 na 6,700. Kwenye Yeremia neno Bwana limetokea mara 628, 10% nzima. Na ngoja nikwambie, hawa wakati Yeremia anaandika haya maandiko, akifika sehemu ya kuandika Bwana, inabidi anaenda kutawadha kama anasali, alafu ndo anakuja anaandika. Kwa hiyo Bwana ikitokea mara tatu kwenye sentence, ataenda taoga na nao kama anakuja na swali alafu anaandika. Yaani ilikuwa si mchezo. Hawa jamaa walikuwa wanatembea na Mungu kweli kweli. Wewe kula sura tu, lakini nakwambia ukiamini neno la Bwana, Mungu atakutokea. Ukitembea na neno la Mungu, Mungu atakutokea. Unaweza ukawa unapika chapati, Mungu anaongea na wewe. Unaweza ukawa unafua nguo, Mungu anaongea na wewe. Hauna watoto, Mungu anaongea na wewe. Hauna kazi, Mungu anaongea na wewe. Unaitwa kilaza, Mungu anaongea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unaamini neno la Mungu, unakula neno la Mungu, unatembea na Mungu, unamuomba Mungu, Mungu anapitia kwako. Nataka kutia moyo asubuhi ya leo. Nataka kutia moyo asubuhi ya leo. Mungu ana neno kwenye maisha yako. Mungu ana neno na maisha yako. Kama kuna kitu kinasubiri ama kimesubiri kwa muda mrefu, hili ni neno la Bwana kwenye maisha yako. Kama kuna maombi umekuwa ukiomba na umekuwa umekaa kwa muda mrefu, hili ni neno la Bwana kwenye haya maombi. Kama kuna mfungo umekuwa ukifunga na ukiwa umemuuliza Mungu, sasa nitajuaje? Maombi ya Yeremia alivyomsifia Mungu kule mwisho, anasema ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee Yeremia alivyomwambia Mungu. Yaani amemsifia Mungu kweli kweli. Alafu alichomwambia cha mwisho sasa, anamwambia Mungu pale kwenye mstari ule wa 10, wa 20 na wa 26. Anasema hivi, baada ya kumsifia Mungu na kumwambia adhabu ambayo wamepewa ni haki yao, Yeremia anamwambia Mungu, kwa Kiswahili wameandika tu eti wameandika Bwana Mungu, lakini yeye amuite hivyo, anamuita Bwana mtawala. Anasema umeniambia jinunulie shamba lile kwa fedha ukawaite mashahidi, na ameshafanya hivyo vyote. Alafu anamwambia Mungu, iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je itakuwaje? Yaani jamaa alishatoa fungu la 10, alafu anamwambia Mungu, je itakuwaje? Sikuwa na chapati nimebakiza kwa ajili ya watoto wangu, niko na unga kama yule mwanamke mjane aliyebakia na nabii Elisha. Jamaa nabii akamwambia nenda tengeneze mimi kwanza alafu uje. Jamaa anamwambia Mungu, nimeshanunua, je itakuwaje? Nimeshatoa sadaka ya ujenzi, je itakuwaje? Nimeshakuja kanisani, bosi amesema atanifukuza kazi, nikija kanisani, je itakuwaje? Ni kama maana anamwambia Mungu, nimeshamtoa Samueli kwako hekaluni awe mtoto wako, je itakuwaje? Ngoja nikwambie, Mungu aambiwa je itakuwaje asijibu. Mungu anatembea na mtu anayesikiza neno lake. Mungu anafanya na mtu anayemwamini. Ile imani inayotii siku zote itakupitisha kwenye wakati mgumu. Sema amina. Kama kuna maombi unamwomba Mungu leo, amini Mungu amefanya. Amini Mungu anakutokea. Amini Mungu yuko pamoja na wewe. Amini Mungu anatembea mahali hapa asubuhi ya leo. Amini Mungu amesikia. Amini Mungu alikuwepo kuanzia siku ya kwanza. Amini Mungu atakuwepo mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu nataka kukuomba ufanye. Kukumalizia. Kuanzia leo. Na nisema kimoja. Ukiwa unaomba, pita kwenye reference, mwambie Bwana asante, umenitendea wema mwingi. Pita kwenye matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tembea na ahadi zilizo kwenye neno la Mungu. Pita kwenye neno la Mungu wakati wote. Hakuna kitu kizuri kama Bible study. Tafuta mtu wa kufanya naye Bible study. Nimeona mimi mwenyewe kufanya Bible study hata watu wawili tu ni nzuri kweli. Unasikia mwenzako anavyoviongea vinakujenga, hata ulikuwa hujaona kwa namna hiyo. Tafuta mtu wa kufanya naye Bible study. Pita kwenye ahadi za neno la Mungu. Jambo la tatu, omba. Sema omba. Sema omba. Mstari wa 41 neno la Mungu linasema hivi: naam, nitafurahi juu yako, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Mungu anaongea kwamba siku zinakuja hawa jamaa watamtafuta Mungu wenyewe, alafu ataweka katika ile nchi yeye mwenyewe, na anasema hawatatoka tena. Ngoja nikusomee mstari unaofuata, mstari wa 42, Anasemaje? Anasema kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia. Mungu anaenda kuleta mema yote aliyowaahidia. It's a matter of time. Ni swala la muda tu. Lakini Mungu wetu si mwongo. Nataka kutia moyo asubuhi ya leo rafiki yangu. Usimuonee shaka Mungu hata siku moja. Usimuonee shaka Mungu wako hata siku moja. Muonee baba yako shaka, muonee mume wako shaka, muonee mama yako shaka, onee wazazi wako shaka, onee watoto wako shaka, onea kazi yako shaka, onea chochote shaka, lakini usimuonee Mungu shaka hata siku moja. Mstari wa mwisho anasema hivi, kwa maana no, anasema watu watanunua mashamba kwa fedha, watazitia sahihi hati zake na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benjamini, ambako ametoka Yeremia sasa. Yaani maana yake anamwambia miaka 70 ijayo biashara itakuwa inapita tu hapa, pesa itakuwa inazunguka vibaya sana, watu watakuwa wakinunua na kuuza, kutakuwa kuna hali nzuri ya kiuchumi hapa ndani. Wewe usihofu. Anaendelea kumwambia hivi Mungu anamwambia hivi, na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benjamini na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu na katika miji ya Yuda na katika miji ya nchi yenye vilima na katika miji ya nchi tambarare. Sasa napenda lile eneo la mwisho. Anasema kwa maana, Biblia ya Kiswahili imeandika sivyo. Biblia ya Kiswahili imeandika kwa kweli, mimi siungi mkono maandiko mengine ya Biblia ya Kiswahili, yanatuacha mahali pabaya. Yeremia 32 mstari wa mwisho, sijui kama nitaweza kusoma. Kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, asema Bwana. Sio hivyo. Biblia ya Kiingereza ambako haya maneno yanatoka si wafungwa. Neno ni hili, kwa maana nitarejeza hazina zao, asema Bwana. Ama kwa lugha nyingine, kwa sababu nitarejesha mafao yao, anena Bwana. Yaani Mungu ndo anamaliza hiki kilio cha Yeremia, anamwambia mimi nitarejesha mafao yao, nitarejesha hazina zao, nitakurejeshea kila ambacho kilikuwa halali yako, nitarejesha na zaidi na interest, nitakurejeshea vyote. Nataka kuambia asubuhi ya leo, huyu Mungu ambaye umemwamini, huyu Mungu ambaye unamuita, huyu Mungu ambaye amekusikia, huyu Mungu ambaye unakaa kwa uaminifu ndani yake, atakurejezea. Nikusomea andiko la mwisho, Isaya 43. Isaya 43 mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26. Inasema hivi. Anasema hivi, unikumbushe na tuojiane. Anasema hivi, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Isaya 43:26. Yaani wewe umekuja kanisani, umetoa sadaka, umetoa fungu la 10, umeacha kulala kule nyumbani, umekuwa ukifanya hivi kwa miaka 5, 10, 20, na utafanya kwa miaka mingine kadri Mungu atakayokupa. Unayo haki kwa Mungu. Mungu anakuita hapa na kuambia unikumbushe tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kunayo haki yako hapa. Mungu anayo haki yako. Eleza, wewe omba manake. Yaani njoo tujiane, njoo niambie nini hauna, kwa sababu kunayo haki yako kwangu. Mungu ana haki yako ya maisha yako, ya mtoto wako, ya mume wako, ya mkeo, ya future yako, ya kazi zako, ya biashara zako. Iko kwa Mungu. Mungu anakusubiri uje. Mungu ameshakualika na kuambia njoo tujiane, njoo niambie nikupe haki yako. Mungu asemi nikuuzie. Mungu akwambie niletee maji. Mungu akwambie nunua mafuta. Mungu akwambie sijui vitu gani. Anakuambia njoo tuojiane, njoo sema nikupe haki yako, ipo kwangu. Nataka uinamishe kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Mungu anayo haki. Analo neno zuri rafiki yangu. Anao mpango mzuri kwenye maisha yako kuliko wote unaowaza. Hili ni neno la Bwana asubuhi ya leo, lisikie. Mungu ana vitu vizuri kweli kweli. Yaani haujawahi hata kuvipanga. Haujawahi. Yeremia alipokuwa anateseka hivi, hakuwa anajua Mungu anaongea naye kuliko mtu yoyote wa Agano la Kale. Hakuna mtu ambaye Mungu ameongea naye katika Agano la Kale kama Yeremia, labda ukiondoa Musa peke yake. Mungu alikuwa anaongea na Yeremia kama vile wewe unavyoongea na mtu anayekuendesha boda. Yaani kila saa Yeremia alikuwa na rafiki, lakini chawa wake wa kwanza alikuwa Mungu. Na nikwambie Mungu alifanya. Maisha ya Yeremia yalikuwa magumu, lakini Mungu alionekana. Mimi sikuombee ugumu wote. Sikuombee hali ambayo haibadiliki. Nakuombea maisha mazuri, maisha ya ajabu, maisha ya kujengwa. Lakini ninakuombea haki ambayo iko kwa Mungu. Ukiojiana naye, ukija kusemezana naye asubuhi ya leo, Aifungulie kwako, aifungulie kwenye familia yako, aifungulie kwenye afya yako, afungulie kwa watoto wako, afungulie kwenye mipango yako, afungulie kwenye masomo yako, afungulie kwenye kila ambacho uko nacho leo hii, si mwakani, leo hii akunyanyue kama alivyomnyanyua Hana kutoka pale hekaluni. Ukale chakula sasa, uache kusononeka sasa, uache kulialia sasa. Umwambie Bwana kama Yeremia, asante kwa mambo makubwa ambayo Mungu umefanya. Asante Mungu uzima umetutetea. Asante mfalme baraka umetupa siku ya leo. Yaani manunguniko yameisha, umemwona Mungu na haki yake. Nataka nikuombee maombi hayo asubuhi ya leo. Unasema mchungaji, ninataka kuona mkono wa Mungu maishani mwangu. Nataka kuona nguvu za Mungu maishani mwangu. Nataka kukuona wewe na kweli yako, wewe na haki yako. Ninataka kukuona Bwana. Nimetembea na wewe vya kutosha. Ninataka haki yangu leo. Sitakuacha mfalme uzima. Nitie nguvu Bwana. Ninakuja mfalme uzima. Naomba Bwana mfalme wa baraka unikumbuke kama ulivyosema kwenye Isaya 43:26. Nione mkono wako Bwana. Nione mkono wako Yesu. Nione mkono wako Masia. Unasema mchungaji, nataka tuombe pamoja. Nataka tuombe pamoja. Na mimi nitaomba pamoja na wewe. Nitakusanyika pamoja na wewe. Tuombe Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nitakuita upige hatua moja hapa mbele. Nitakuita upige hatua moja. Kama uko juu unajisikia kushuka sawa, lakini kama utasogea hatua moja kutoka pale ulipokaa ama uliposimama, hiyo naikubali. Nakuita hatua moja uko hapa, uje hapa mbele. Mungu afanye mambo ya kutisha kwenye maisha yako. Mungu asogeze maisha yako kwenye hatua tofauti. Mungu ainue maisha yako. Mungu ainue kazi yako. Mungu ainue biashara yako. Mungu akuguse wewe na familia yako. Mungu akutokee kikubwa kwenye maisha yako. Wewe kama Myahudi wa leo, vile ambavyo Zereshi alimwambia Hamani mke wake, mmewe, kwamba huyo Mordekai unashindana naye utamweza, utaanguka mbele yake. Akamwambia mara mbili tena utaanguka. Ibilisi anayeshindana na wewe Myahudi wa Bwana aangushwe. Kila mtu anayeshindana na wewe aangushwe katika jina la Yesu. Ninamwombea kuhara usiku kucha yule ambaye anakufanyia vita, mtoto wa Mungu, yule anayezuia neno la Mungu lisitoke kwako, yule anayefanya ushuhuda usinene pale kazini. Ninamwombea asilale, aanguke chini kitandani kila akijaribu kulala. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa Mungu unatakiwa Mungu aonekane kwako, kwenye mdomo wako, kwenye kauli yako, kwenye kazi yako, kwenye kila ulicho nacho, Mungu aonekane kwenye maisha yako. Sogea hapa. Sogea hapa tuombe. Sogea hapa, naomba msogee mbele zaidi. Sogeeni mbele kabisa. Sogea. Sogea, panda ngazi nyingine moja. Panda ngazi moja. Sogea. Natosha. Sasa tuelekee huku mbele. Sema, ee Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako juu mbinguni, sema, ee Mfalme uzima, ninaleta maisha yangu kwako. Nikumbuke Bwana. Ninajitoa kwako Bwana. Ninajitoa kwenye kazi yako Bwana. Nimejitoa mfalme kwa mali. Nimejitoa kwa muda. Nimetoa mfalme uzima kazi yangu. Nimetoa familia yangu. Nikumbuke Bwana. Nikumbuke mfalme. Nikumbuke mfalme. Nikumbuke mfalme. Anza kumweleza Bwana kile unachotaka kumbuke sasa. Anza kumwambia Mungu unahitaji nini. Anza kumwambia Mungu kwa mdomo wako, mimi siwezi kuombea, sijui nini unahitaji. Anza kumuita Bwana, kama ni ndoa, kama ni familia, kama ni mume, kama ni mke, kama ni kazi, kama ni biashara. Anza kumuita Mungu. Anza kumuita Mungu. Anza kumuita Mungu. Ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Ninafunga kila aina ya uchawi. Ninaharibu, ninaharibu, ninabomoa, ninavunja kila uongo, ninaharibu kila kampeni imeshindwa katika jina la Yesu. Ninatoa kila kusudi, ninatoa kila ajenda, vimeshindwa katika jina la Yesu. Ninavuruga kila kikao, ninaharibu kila simu, ninaharibu kila ujumbe wa simu, ninavunja kila ajenda iliyowekwa na ibilisi kinyume na wewe, imeshindwa katika jina la Yesu. Imeshindwa katika jina la Yesu. Hebu mlilie Mungu kuhusu watoto wako. Mlilie Mungu kuhusu afya yako. Mlilie Mungu kuhusu kipato chako. Wewe ni mtoto wa Mungu. Ee Bwana Yesu onekana. Ee mfalme uzima Bwana onekana. Ee mfalme wa baraka onekana. Ee mfalme wetu onekana Bwana. Onekana Simba wa Yuda. Onekana Simba wa Yuda. Onekana Simba wa Yuda. Onekana Simba wa Yuda. Onekana Bwana. Onekana mfalme uzima. Onekana Yesu Kristo.
Mwite Mungu kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Mwite Mungu kwenye maisha yako. Usibakize shimo hata moja. Fukia, fukia, fukia yote. Fukia, fukia kila shimo. Mungu yuko pamoja na wewe. Fukia kila shimo. Fukia kila shimo. Fukia kila shimo. Fukia, fukia, fukia katika jina la Yesu. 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 Ninakemea, ninaharibu mpango wa shetani. Imeshindwa kinyume na kanisa hili, kinyume na watumishi wako Bwana, kinyume na mchungaji kiongozi, kinyume na wachungaji wasaidizi, kinyume na wazee wa kanisa, kinyume na mashemasi, kinyume na idara, kinyume na wanaume, kinyume na wanawake, kinyume na vijana, kinyume na watoto. Shetani umeshindwa. Mwite Mungu kwenye maisha yako. Mwite Mungu kwenye maisha yako. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote usiloliweza? Sasa tunaenda kupokea mambo makubwa kutoka kwa huyu Mungu. Gideon, njoo hapo, unafanya nini huko nyuma? Gideon. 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 Mary, mwite huyo jamaa yuko hapo pembeni yako. Njoo hapa. Mchungaji akiita watu unakuja mbele, ukae nyuma. Njoo hapa. Ukiitwa unakuja. Mama hapa. Sogea, sogea, sogea. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Mungu anaenda kutendea mambo makubwa na ya ajabu, makubwa ambayo huyajui, makubwa kupita kawaida, makubwa kwa ajili ya utukufu wake, makubwa ambayo hayaneneki. Mimi nimemsoma Yeremia na natikisika, nashindwa kuamini. Nakwambia tutaweza kukaa eneo moja na Yeremia mbinguni. Alikuwa nabii amechoka mbaya, lakini Mungu alipita huko huko. Nakwambia kukaa labda na sijui na kina Yosha, sijui tutakaa na kina nani mbinguni, lakini Yeremia eneo lake mimi siwezi kukaa naye. Ni jamaa wa juu kweli kweli, lakini ukimwangalia hivi huoni kitu. Ngoja nikwambie, wewe ni mtoto wa Mungu rafiki yangu. Tembea na hilo neno, tembea, amini, amini, hata kama unauza mboga, hata kama hali yako ikoje, amini Mungu amekuita. Yaani nataka uamini, nataka utoke hapo unaamini, unaliamini neno la Mungu lote. Usiogope, usiwe na wasiwasi. Mapenzi ya Mungu kwako ni makubwa hasa. Yaani mapenzi ya Mungu kwako hayapimiki. Nyanyua mikono yako juu mbinguni. Sema, ee Bwana Yesu, ninapokea ahadi zote. Ninapokea ahadi zote. Ninapokea ahadi zote. Ninapokea ahadi zote. Sema, ninakamata ahadi zote. Ninakamata neno lako Bwana. Nitakula neno lako Bwana. Nitatembea kwenye neno lako Mfalme. Nitaishi kwenye neno lako Bwana. Mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mtumishi wako. Mme wangu. Sirudie ninachosema, mme wangu, mke wangu, watoto wangu, wazazi wangu, biashara yangu, kazi yangu, shule ninayosoma, kila nilicho nacho ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninapokea ahadi zako Bwana. Ninapokea ahadi zako. Anza kumshukuru Bwana amefanya. Anza kumshukuru Bwana amefanya. Anza kumshukuru Bwana amefanya. Anza kumshukuru Mungu ametembea. Mungu amegusa maisha yako. Mungu amegusa rafiki yangu. Mungu amegusa. Mungu amefanya. Mungu amefanya mtoto wake. Mungu amefanya. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Haujui mapenzi makubwa Mungu alionayo kwa ajili yako. Wewe usiogope cha binadamu. Tembea na neno la Mungu rafiki yangu. Chao wako neno la Mungu. Anza kumshukuru Bwana. Ee mfalme uzima. Ee mfalme wa baraka, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana.
Tunakushukuru Bwana kwa neno lako Mfalme. Tunasema tumepokea mfalme uzima. Tumepokea neno lako lote Bwana. Tumepokea neno lako lote Bwana. Tumepokea neno lako lote Bwana. Haleluya mfalme uzima. Haleluya mfalme baraka. Umetunyanyua viwango Bwana. Umetunyanyua juu Bwana mfalme uzima. Libarikiwe jina lako Yesu. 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 Libarikiwe jina lako. Kuna no, kuna no, kuna.
Ukiwa umetulia, kama hujaokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako juu. Tukuombee usamehewe dhambi zako zote, kisha Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nyosha mkono juu kama hujaokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako. Na kama uko mbali, sema maneno haya, wote tuseme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mtenda miujiza, hata sasa umesema na mimi, nalitukuza jina lako, maana umenipenda. Naam, umenipenda upeo, umeniponya magonjwa yote, na kushukuru sana. Sasa nakuomba Yesu, unisamehe kabisa dhambi zangu zote, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima. Yesu niokoe, na kuanzia sasa sitatenda dhambi tena. Kuanzia sasa sitatenda dhambi tena, katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana umenipenda. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Pigie Yesu makofi.